Mimi mamako. Mimi sio mamako. Kamlilie mamako huko kaburini. Na unavolia hivyo, unataka mimi ndo nikubembeleze? Mimi nikikubembeleza wanangu watawabembeleza nani? Funga bakuli lako mwanaharamu mkubwa eh.
Mama, kuomba tu nenda shule nikafanye mitihani. Mimi nikitaka shule nitafanya kazi Tanzania mama. Kufua nguo, kuosha vyombo. Hata hapo nje aliponiambia mama. Nitafanya Tanzania mama. Kuna kwamba tu niruhusu niende nikafanye mitihani mama. Niruhusu mama. Niruhusu mama niende nikafanye mitihani.
Usipige kelele mimi kama mshamme wangu mimi. Liangalie vile. Sasa ndo nimeshakwambia hivyo. Ole wako kesho uamke asubuhi uende shule. Utanijua mimi ni nani.
Haya wanangu, mimi tena ndo naondoka. Mmesikia?
Lakini baba, ukirudi niletee zawadi na soksi.
Nitakuchukulia zawadi mwanangu, wakati naenda kutafuta mihela huko. Nitakuchukulia zawadi nyote, nitapata zawadi, sawa eh?
Lakini baba, kama mimi nimevaa uniform za shule wala na sijambebea mdogo wangu nguo wala mimi hata sijachukua nguo zingine. Tuendaje baba?
Sikiza nikwambie mwanangu, mimi naomba uniache niende kule nikaangalie mazingira mazuri, tafute sehemu ya kulala vizuri pamoja mimi na wewe na mdogo wako pamoja na wadogo zako wengine, nitakuja kufuata kwa zetu. Ni wiki mbili tu au wiki moja hapa, naenda kutafuta tu mazingira mwanangu.
Baba, twende wote baba, nakuomba baba.
Mwanangu nisubiri, unanisikia? Wewe subiri tu mwanangu, nenda nikatafute mazingira huko afu tutaenda zetu wote. Unanisikia?
Mimi nakuombea Mungu akubariki huko unakwenda ufanikiwe. Safari njema mwanangu.
Baba, twende baba, usituache, twende wote baba yetu.
Haya haya. Mwanangu, kuwa na amani hivyo, unasikia?
Baba, tuondoke baba, baba.
Baba, tuondoke baba. Baba.
Aya. Mume wangu hata usijali. Hawa watoto tu watalia watanyamaza.
Ni watoto ndio watoke hivi.
Mume wangu, lakini mimi sikuwa na nia mbaya, naona kama wanakuchelewesha.
Sijaondoka unaanza kufanya mambo ya kiajabu kama hivi. Wewe unanitia balaa mbele ya wanangu. Eti. Naona bora niondoke na nyinyi bwana. Mimi naondoka na wanangu.
Baba, basi wewe nenda, sasa twende tena baba, wewe nenda. Sasa twende tena. Salama baba.
No. Wewe nenda tu, mimi nitaishi nao vizuri watoto. Usinifikirie vibaya.
Mama, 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 tunakukumbuka.
Nyinyi ndio mnasababisha mimi nipigwe mimi. Eh? Na niulize, nyinyi ndio mnasababisha mimi nipigwe?
Kuna mama tusamehe.
Sasa leo mtanijua mimi. Nyashinzi wakubwa nyinyi. Haya, haraka nyumbani. Sasa ole wako leo nikuone unanyanyua miguu yako leo unapeleka shule, nitakupiga mpaka nikuue. Haya, twendeni wanangu.
Shule naenda na kweli.
Haya wanangu. Tutaonana baadaye.
Mm.
Ehe, mfanye vizuri darasani, muwe mnamsikiza mwalimu, sawa?
Mm.
Yaani natarajia mbunge na rais hapa, sawa wanangu?
Sawa.
Haya, si mnajua ninavyowapenda? Haya, baadaye. Mitihani mema wanangu. Haya, bye.
Bye mama.
Haya, bye. Ngoja, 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 nimesahau. Nani? Mbona muende shule bila hata hela ya vitumbua eti? Hata sambusa? Ha, watoto wangu ninavyowapenda eh. Ya kwako hii na wewe ya kwako hii.
Mazinukia hizo.
Ah? Haya basi baadaye. Ah.
Mama, mimi naenda shule.
Nimechanganyikiwa.
Nini?
Mimi naenda shule mama.
Nilikwambia nini jana usiku? Nilikwambia nini jana usiku?
Mama, mitihani. Hapa tu nikafanya mitihani mama. Mama, mimi sina mitihani mama, nakuomba nikafanya mitihani mama.
Hebu usinitie gundu mimi. Wewe ni mwenda azimu nini wewe?
Sasa haraka sana kabadilisha hizo nguo zako za shule huko nyumbani. Shenzi mkubwa wewe. Na wewe haya, amka haraka. Bado upo hapa. Haraka vyombo, utoe vyombo vyote vichafu nje. Uoshe, sawa? Wewe fanya haraka. Ala, washenzi nini? Shule utaenda wanangu tu.
Niache mimi niende.
Hapana mume wangu, usiende. Wewe mwenyewe bado unaumwa hapa.
Nimejua hali yangu mimi iko vizuri mke wangu. Wewe sio na tatizo mke wangu.
Hapana, hapa wenyewe ndani hapo bado una dawa nyingi hujazimaliza. Yaani kiujumla yani wewe hautakiwi kwenda kabisa.
Mimi nishakwambia hicho, ondoa shaka mke wangu.
Ndio, lakini unaangalia na afya yako.
Kufanya hivyo uona afya yangu mimi.
Vipi mheshimiwa?
Ah, ndugu yangu. Karibu za huko.
Ah, huko kwema. Vipi?
Shemeji yako ile safari tuliyokuambia upitie twende. Ndio hivyo sasa yeye mwenyewe anaweka vikwazo.
Shemeji. Tatizo nini?
Hapana, yani mwambie huyu asiende maana dawa anatumia hapo, dawa ziko nyingi ndani. Yaani bado ni mgonjwa yani. Yaani dozi nzima hajamaliza, iko hapo ndani.
Ah, sawa shemeji, lakini kumbuka kwamba sisi tunaenda wawili. Haendi peke yake. Kiufupi kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa sababu afya yangu naendelea vizuri, maana kaambia niende huko niache kwa kwanza.
Unaona eh? Kama kishakwambia mwenyewe afya yake ni mzuri, kuwa na amani kwenye moyo wako shemeji. Mimi nafikiri hakuna tatizo lolote.
Msikize shemeji yako, kikweli mimi niko vizuri. Kwa hiyo nilipokuja na sasa hivi tofauti. Sawa mke wangu.
Sawa.
Sawa mke wangu.
Unaona sasa, si ndio hivyo basi. Shika bwana. Mimi acha mimi nitakubeba mimi kwenye basikeli.
Haya.
Ah, shemeji. Kuwa na amani bwana.
Naz. Umejawa mapenzi ukujawa kiburi, unanipa malezi si usiku si asubuhi. Unavyoyajua mapenzi umefundwa tuna maguli, yale ya Tanga na Zenji kwako kamwe haya ambui. Sitaki kuwa mabusu nikaja toka kwako, kwa utamu wako mabusu niwe mfungwa tu kwako, na tena sitosubutu kuleta kutu maishani mwako. Chuchuru chuchu, mapenzi yako ya chuma ulete, hata kazi nisikai, japo nilikuwa kicheche, sasa nimeukinai. Wacha tu nikuveshe pete, sije nitaragai.
Mtafanya lini mtihani? Kesho. Mtihani. Kesho.
Lakini nyinyi mmechelewa.
Hata hatujachelewa, hata hatujachelewa. Ndio kwanza, yaani ukisikia kengele ndio ile mida.
Twendeni basi, tulishachelewa shule.
Na kwani imechelewa?
Kwa mwingine mimi sioni, umenishika mpaka moyoni. Oh, hey, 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 ah, yeah, mashallah.
Miyatima bado na ila nateswa naumia, wanikosesha mimi kula mpaka namwita mama. Miyatima bado na ila nateswa naumia, wanikosesha mimi kula mpaka namwita mama. Ma nimechoka, nimechoka kuteseka. Ma
Sawa baba.
kwa nini sa umeniacha? Ma nimechoka, nimechoka kuteseka. Ma kwa nini sa umeniacha? Mengi ni miko nimeakabili, roho nzito misiku ya jali, nikilia mimi Mamangu wa dhati.
Kama huku kapata petroli.
Kufanyia nini?
Watoto kawachukua kawatupa kwa nyuma juu. Afu mbele yangu.
Kidogo gani?
Nimeweza kumpiga kidogo tu, lakini roho hata haipungui tayari. Wanangu wakarudi chini. Oh, baba msamehe, wewe nenda tena. Mama, samahani tu basi nimepatia. Wapi tunaenda kupata pancha?
Huko mbele.
Hebu samaki lakini kwanza.
Samaki shilingi ngapi hivi?
5,000.
5,200. Au punguzi?
Ndio bei.
Mpe mtu akisikia unachelewa. Basi kwa kweli ndugu yangu, kiukweli halisi kwamba nilichokiona pale huwezi
Asante na nyinyi. Karibu tena.
leo ndio nimemwona. Sawa, asante mama. Leo nimemwona mke wangu kwamba ana roho mbaya, yani ana roho mkwadu kabisa.
Kwa mke wako sasa utafanyaje?
Wewe twende zetu. Mimi nafikiria nakwenda huko, lakini sifikiri kama nitaenda kuishi kwa amani.
Sasa hivi
Gari tamu.
Wewe sema tu ugali mtamu. Sasa mitihani, ole wake mtu aje hapa amefeli.
Mimi sifelagi, unajua mama.
Na wakate mishikio yenu hiyo. Oh, haya.
Huyu lazima afeli huyu. Wewe unavyomsukuma mwenzio afu ananiambia unaanza mabuyu. Eti usiku ananiambia, "He, leo yule alivyokojoa tumemkomesha." Kumbe mwenyewe anakuja kusahau.
Sasa nyinyi jifanyeni mnabishana. Yaani ole wake mtu aniletee. Hivi ni nani aliyekuambia uje ule na sisi, mshenzi mkubwa wewe?
Naongea na wewe, eh?
Mama, nasikia njaa. Tangu asubuhi sijala.
Kwanza kazi nilizokupa umemaliza?
Ndiyo.
Vyombo vyote umeosha?
Nimeosha.
Maji?
Nimechota.
Hichi chakula hapa ni kwa niaba ya wasomi na sio wewe mbwa koko, umenielewa eh?
Kwa nini mama?
Wewe huwezi kula chakula meza moja na wanangu, sawa?
Sawa mama.
Mwangalie macho yake yale kama lishetani vile. Sasa kwa kukuonea huruma, chakula chako ni hiki. Haya, beba nyungu lako.
Unanielewa yatima wewe?
Nimekuelewa.
Haraka, unafanya nini hapa? Kwenda unamwangalia nani?
Angalie sura hii.
Kuleni wanangu mshibe, sawa eh?
Mimi nikila peke yangu, dada yangu atakula nini? Sasa sijui nimsubirie aje tule, lakini mimi mwenyewe njaa inauma. Njaa inauma, dada yangu nisamehe.
Haya, nini?
Mama, tumbo inaniuma.
Tumbo linauma?
Ndio.
Sasa uumwe na tumbo, uumwe na miguu. Sawa eh? Nataka vyombo ving'ae hivi. Unanielewa?
Mama, naomba dawa.
Naomba dawa. Kama unataka dawa, nenda huko nyuma kaburini kwa mamako. Unanielewa? Ndio umwambie akupe dawa. Sawa? Mimi sina dawa kukupa wewe. Yaani nakupa robo saa. Vyombo vyote vimetakata. Na masufuria yote usugue meupe kama imetoka dukani. Unanielewa wewe?
Sawa mama.
Haraka.
Eti mama
Eti tumbo linamuuma. Yaani mimi na umwe na tumbo sijui umwe na nini, mimi nachotaka vyombo ving'ae.
ukoko ushamharibia. Una tamaa, unakuwa na tamaa.
Hivi wewe unanisikia wewe? Nimesema vyombo ving'ae hivyo. Vyombo ving'ae haraka. Nikija vyombo vijang'aa hivyo utanitambua. Na kukata shingo yako hiyo. Umenielewa wewe?
La mama.
Haraka. Twende wanangu. Wapo kabisa.
Tumbo langu.
Yaani mwendawazimu nimempa kazi hajazifanya, si ndio? We Mili! Mili! Ati!
Abe mama.
Njoo hapa. Naomba mpeleke hii mizigo ndani, sawa? Haya haraka. Haya, wewe nini tena?
Anauma mama. Namtengeneza dawa ili nimpe mama.
Kwa hiyo wewe umekuwa dokta siku hizi, si ndio? Umekuwa dokta wewe na kuuliza. Si nimewapa kazi nyinyi, kwa nini hamjazifanya? Haya, hajanyuka hapo haraka kafanya. Si nimekupa kazi ya kuosha vyombo wewe?
Mama, nitafanya hizo kazi. Anauma mama, hawezi kufanya kazi yoyote. Mimi nitamsaidia mama.
Haya, naomba haraka sana umpe hiyo dawa. Tena nataka nione ukimpa hapa pa, fanya haraka.
Haraka mpe hiyo dawa. We si dokta wewe? Nataka nihakikishe umempa hiyo dawa hapa hapa nikikuona. Kujifanya dokta wakati wakubwa tupo unatudharau. Haraka.
Kunywa hiyo dawa upone. Ha? Sasa nataka robo saa tu kazi zote huo umemaliza. Sijui unanielewa? Haraka hapo upoteze. Ha, umemfanya nini mwenzio sasa? Eh?
Mili. Mili. Mdogo wangu.
Jifanya dokta wewe.
Mili.
Wewe usijifanya dokta na kuuliza, haya umefanya nini mwenzio sasa?
Mili. Mili. Baba.
Ndio ushamuua mdogo wako.
Mdogo wangu amka jamani.
Mpaka yaani hata sielewi. Nimechanganyikiwa kabisa.
Kwani mama amekufa kweli?
Ndio amekufa. Kwani nyie si mmemwona hajafa hivi?
Kwani kafanyaje mpaka kafa?
Maana mimi tunatoka sokoni nimemkuta anampa dawa, si ndio? Kampa dawa na baada ya kumpa dawa ndo kafa sasa. Sasa hii kesi si inatuhusu.
Au kampa sumu?
Sasa kumbe nini? Kwa sababu kama angekuwa hajampa sumu angekufa.
Itakuwa ni sumu.
Hapa cha msingi hapa tuende kwa mwenyekiti tukaripoti. Kwa sababu sasa babake hayupo, mimi nitafanyaje?
Nakuja kusingizani wewe.
Inabidi niende kwa mwenyekiti nikamripoti.
Odi. Mwenyekiti.
Karibu.
Ui. Mwenyekiti.
Karibu. Vipi tena, mbona kilio? Kuna tatizo? Kuna tatizo gani tena?
Mwenyekiti. Mwenyekiti nimemkuta.
Yupo. Mume wangu.
Jamani mimi.
Mume wangu. Kuna mgeni. Kuna shida gani tena?
Mwenyekiti, mwanangu yuko nyumbani.
Mwanao amefanyaje?
Mwenyekiti, jamani mimi sijui nitafanyaje.
Ah, vipi tena mmazi?
Habari mwenyekiti.
Nzuri tu. Kwema huko?
Hamna hata wema mwenyekiti.
Mwanao amefanya nini?
Mwanangu yule wa mwisho Miri. Nilikuwa nimeenda sokoni, nimemwacha na dadake pale nyumbani, nimeenda kuwatafutia mahitaji ya chochote chakula.
Ndio.
Alikuwa tu anaumwa na tumbo, narudi namkuta dadake anampa dawa ya tumbo. Sasa nashangaa mtoto amejinyoosha.
Amejinyoosha, amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa?
Alikuwa anaumwa kwa muda mrefu ama?
Amejinyoosha?
Hapana mwenyekiti, ameumwa tu muda mfupi, mimi nikajua tu tumbo la kawaida.
Sasa ngoja mimi niwapitie wajumbe, sawa? Alafu nyie tangulie na mwenzako nitawakuta huko. Sawa?
Mwenye nyumba jamani.
Silie, silie, mipango ya Mungu. Silie.
Lakini swala la msiba vile wengine
Poleni.
sisi kuna wageni, karibu mheshimiwa. Karibu sana. Karibuni jamani.
Poleni sana.
Karibuni sana. Karibuni. Mwenyekiti, karibu kiti hichi hapa. Karibu kiti mwenyekiti. Karibu. Karibu sana. Karibu sana. Kumbe yule kijana ambaye kampoteza ndugu yake, ndo Bwana Miaya pale amempoteza ndugu yake kwenye msiba hapa. Tunajaribu kuomboleza na ndugu yetu ili sije kaona kama tumemtenga. Bwana Miaya, hivi ilikuwaje mpaka ndugu yako kapotea kwenye mazingira kama haya? Maana watu wengine ambao hawajui kitu gani kimemkuta. Hivi unaweza kutuelezea?
Alikuwa anaumwa tumbo, dada yake kampa dawa, Lakini nikikia sijui
Ndio. Asante mama. Shikamoo. Asante.
Poleni sana.
Asante. Asante mama.
Tukampa dawa, lakini nikikia sijui tunakuja pale tunaona nani hata mwili hautingishiki, huoni hata kupasuka, hata kudai kucheza, ndo hivyo.
Ndio.
Kwa nini sa umeniacha? Ma nimechoka, nimechoka kuteseka. Ma kwa nini sa umeniacha? Mengi ni miko nimeakabili, roho nzito misiku ya jali, nikilia mimi mamangu wa dhati, jua bado mimi nangaika.
Mdogo wangu, hebu nisamehe mimi dada yako. Kusudio langu sio kukuua mdogo wangu, nilikuwa nakuonyesha mdogo wangu, lakini ndio hivyo umeniacha mdogo wangu. Hebu nisamehe sana mdogo wangu. Najua mdogo wangu unanipenda sana mimi dada yako. Nitaenda wapi mimi? Umeniacha nahangaika. Sina wa kunifariji tena mimi mdogo wangu. Kwa nini uliniacha? Nilitamani sana ukae pamoja na mama mdogo wangu, lakini ndio hivyo mama amekataa. Kama kukutenga huko maporini mdogo wangu. Naomba unisamehe sana kwa kukufanyia hivi mdogo wangu. Nilipenda sana ukae pamoja na mama, lakini ndio hivyo amekuja kukutenga huko maporini mdogo wangu.
Hivi wewe? Wewe nakuuliza wewe. Unasujiliza kitu gani? Nakuuliza unalia nini wewe? Unalia nini? Mdogo wako si umemuua mwenyewe? Nakuuliza wewe.
Lakini mimi sijamuua mdogo wangu. Siwezi nikamfanyia hivyo mdogo.
Kwanza usiniletee nuksi ndani kwangu, sawa? Msiba ushakwisha. Unaelewa? Eh? Alafu niwaulize kwanza. Eh? Mmembovu kwenye uwanja wangu ndio uwanja wa makaburi hapa. Mmembovu na eneo la makaburi. Yaani kuna siku nitavurugwa, nitaenda kufukua ile kaburi la mama yako, nije nitupe mifupa huko porini. Unaelewa? Alafu vyombo vya msiba hujaosha. Unasikia tu kazi kulia tu kulia tu, sijui unaimlilia hapa ndani. Haya, haraka. Haraka kuosha vyombo. Tembea.
Kuosha vyombo ameisha. Naenda bwawani kuchota maji.
Sasa unasubiri nini hapa? Wewe unavyoniambia mimi maji yameisha, mimi bwawa. Nakuuliza mimi bwawa. Haraka uende mtoni.
Je, mama, kuna jambo nataka nikuambie, kama itakuhusu, naomba nisamehe. Najua ndo mamangu uliyebaki hapa duniani. Hivyo baba ndo alivyoniambia nikiwa na shida. Na nakuambia mama yangu. Jamani mama yangu, kama nitakaloliongea hapa itakuhusu, unisamehe. Nilikuwa naomba unipe chakula kidogo mama yangu niingize tumboni. Nasikia njaa tangu asubuhi, sijaingiza kitu chochote kile mdomoni mama yangu. Baadaye tukila takula mama yangu.
Nisikilize kenge wewe. Mimi sio mfanyakazi wako. Na hichi chakula ni kwa niaba ya watoto wangu. Na sio wewe chokoraa. Nilishakuambia hivi, usirudie kuja kuniomba mimi chakula. Mimi sio mama yako. Hivi unataka niongee kwa lugha gani wewe unanielewa? Nilishakwambia unaenda kule kaburini kumwombea mama yako unataka chakula. Na sio mimi. Alafu nishakwambia hivi, vile vyombo vya msiba vya huyo chokoraa mwenzio vinaniletea harufu mbaya ndani kwangu. Sasa kitendo cha kufumba na kufumbua, huo umeshafika bwawani na kuja kuosha vyombo. Sijui unanielewa? Potea hapo, sitaki kuona. Eti naomba chakula.
Mama, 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 tunakukumbuka.
Haraka uende mtoni.
Je, mama, kuna jambo nataka nikuambie, kama itakuhusu, naomba nisamehe. Najua ndo mamangu uliyebaki hapa duniani. Hivyo baba ndo alivyoniambia nikiwa na shida. Na nakuambia mama yangu. Jamani mama yangu, kama nitakaloliongea hapa itakuhusu, unisamehe. Nilikuwa naomba unipe chakula kidogo mama yangu niingize tumboni. Nasikia njaa tangu asubuhi, sijaingiza kitu chochote kile mdomoni mama yangu. Baadaye tukila takula mama yangu.
Nisikilize kenge wewe. Mimi sio mfanyakazi wako. Na hichi chakula ni kwa niaba ya watoto wangu. Na sio wewe chokoraa. Nilishakuambia hivi, usirudie kuja kuniomba mimi chakula. Mimi sio mama yako. Hivi unataka niongee kwa lugha gani wewe unanielewa? Nilishakwambia unaenda kule kaburini kumwombea mama yako unataka chakula. Na sio mimi. Alafu nishakwambia hivi, vile vyombo vya msiba vya huyo chokoraa mwenzio vinaniletea harufu mbaya ndani kwangu. Sasa kitendo cha kufumba na kufumbua, huo umeshafika bwawani na kuja kuosha vyombo. Sijui unanielewa? Potea hapo, sitaki kuona. Eti naomba chakula.
Mama, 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 tunakukumbuka.
Ni mama, kwani nikaenda kwa
Unajua bado nakutegemea mwanangu.
Eti mama, rais wa kwanza eti ni nani?
Mwanangu. Rais wa kwanza mwanangu anaitwa Nyerere.
Sasa mimi bwana hapa nimeandika Nyerere alafu umeongozesha.
Inategemea na jinsi ulivyoandika. Anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Umesikia mwanangu? Hilo ndio jina la baba wa taifa, rais wa kwanza kabisa wa Tanzania.
Itakuwa mimi ndo nimekosea.
Natakiwa uanze Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hii hapo utakuwa nipatishe ili nipate 80, nipate 70.
Jitahidi sana mwanangu. Kazana hivyo hivyo. Jitahidi.
Yeah.
Mume wangu.
Sikia baba.
Baba.
Oh, baba.
Karibu mume wangu.
Hai.
Za huko tokako.
Nini? Huko kwema. Hivi tena nakufua.
Nafulia chwalila nguo za shule zimechafuka leo Jumatano. Binti yangu ndo huyo atakufua hawezi.
Naona na mitihani hapa tena.
Mitihani hiyo. Kajitahidi kweli mwanangu.
Naona.
Unaona eh?
Baba, baba, na mimi basi nipeleke shule.
Miri. Hapa shule mpaka mwakani ndio utaanza shule.
Kitambaa lenyewe lisomi hapo la munya munya kama libata.
Ndio kamwambia mwakani ndio ataanza kusoma. Naona mwanangu umefanya vizuri. Amachi. Amachi. Mimi naongea na wewe siku zote. Ama swala kufua jukumu langu mimi. Ushajua hali yako sio mzuri afu unaendelea kufua. Ondoka. Ondoka.
Pole mama.
Asante mwanangu.
Mama pole.
Asante mwanangu.
Mimi siku zote nakwambia mke wangu, hii masuala ya kufua nguo ni jukumu la kwangu mimi, sio jukumu la kwako wewe. Eti mbona kunielewa hutaki? Acha. Hebu kamchukulie mama yako maji aje kusukutua.
Sawa.
Muda mwingine unazidiwa na kazi mume wangu, inabidi nikusaidie.
Hakuna. Niache tu.
Pole mama.
Asante mwanangu. Nitapona mwanangu, wasiwasi. Umesikia Miri? Nitapona.
Hivi hujafika tu? Unataka nikuvunje wewe miguu eh?
Kalali malipe mama, kalali malipe ma, kalali malipe ma, wanao tunakuombea mama.
Wewe. Subiri hapo kwanza. Hivi Achi, umekaa tu. Huoni wewe? We kipofu huoni? Huoni kama kuni zimeisha? Au unajifanya huelewi kama msiba wewe kinyago mwenzio umenimalizia kuni mimi?
Lakini mama, mimi sikujua kama kuni zimekwisha.
Au unasubiri hao wasomi watoke shuleni uje uende nao kuni?
Mama, sijamaanisha hivyo kuwa wewe na Mia ndo kakate kuni.
Sasa kwa taarifa yako, wale ni wasomi. Hawawezi enda kuni hata siku hii moja. Na wala si uenda kuni kama wewe. Haya, haraka ukaniletee kuni mimi. Potea!
Mama, naomba nipatie chakula nile ili nikalete Kuni mamangu, kule kwenye kuni ni mbali, nitaanguka na kuni kwa sababu ya njaa. Naomba nipatie chakula mama.
Yale mapenzi
Nilishakuambia marufuku kuniambia mimi habari za chakula. Wewe chakula chako ni ule udongo anaokula mama yako pale.
Yale mapenzi
Tena ukome kurudia kuniambia mimi habari za chakula.
Kumbuka mimi ni kama mwanao.
Tunalia sana.
Hata mimi sikupenda mamangu afariki. Ningependa kuishi kama wenzangu, kama Wini na Mia wanavyoishi. Lakini ndio hivyo, mamangu ameondoka. Mungu kaamua kumchukua.
Kwa hiyo unaniambia mimi Mungu nikuletea watu wako na wataka wewe? Mimi Mungu nikurudishie mama yako? Alafu sikiza nikwambie. Hizo habari zako za oh mama yangu mama yangu shazichoka, unaelewa eh? Mimi ndo nilikuulia mamako. Kwanza mdogo wako umemuua mwenyewe. Hizo lawama nampa nani?
Mama, kwa nini umeniacha? Tazama ninavyoteseka, ninavyohangaika. Kwa nini mamangu? Kila siku mimi sili mamangu. Je, basi uje nichukue mamangu.
Wewe unateseka wewe. Wewe unateseka na kuuliza. Unataka mamako aje kuchukua, si ndio? Sasa subiri mimi nikupe tiketi. Hivi kwa nini unakuwa msiku? Wewe unamshtakia mamako unanyanyasika wewe. Nakuuliza wewe unamshtakia mamako unanyanyasika. Sasa nataka ufe ili umfuate wewe mamako. Umesikia eh? Kwa huyo mdogo wako ukamsalimia kwa haera. Mjinga mkubwa wewe. Sasa nisubiri hapo hapo. Nimesema hivi nisubiri hapo hapo. Shit. Yaani kitendo cha kutema mate yakikauka hujarudi, nakupa tiketi kwenda kwa mama yako. Umenielewa mbwa koko wewe? Haya, haraka kuniletea kuni mimi. Tu.
Odi odi. Odi shemu.
Karibu. Nani
Tena leo kwangu. Ah, shemeji.
Shemeji.
Ah, vipi?
Safi shemeji.
Hali yako?
Asante shemeji yangu.
Ah, karibu sana.
Asante zapa.
Mbona mapema hivyo?
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Jambo.
Umekuwa mtoto wangu zapa.
Wiki mbili tu, wiki mbili zetu hazijaisha wiki moja na nusu.
Hiki.
Au kazi imewashinda huko?
Hamna, kazi inaendelea ila afya yangu sio nzuri. Nahisi labda hali ya hewa kule itakuwa.
Nimekukata. Haya wewe. Amekwambia na shida ya kiti huyu? Kakwambia nataka kukaa. Haya, rudisha kiti ndani haraka.
Shemeji. Unakuwa mkali wa mtoto.
Ah, amna shemeji. Hujui mimi hadi paka naona aibu mwenzio, maana hata sijui hata tunakula nini hapa. Bado hata kupika.
Au sijali shemeji yangu, mimi niko vizuri shemeji yangu.
Kweli?
Kweli shemeji yangu.
Ah, basi karibu.
Asante.
Ah, yani kama umekuja najua hata mzee Mikidadi kwa aliko atakuwa ananikumbuka. Ongo.
Kila saa tutapokaa. Ana familia yake, familia yako. Ila kuna kwa ujumbe hapa alinipa. Niwaletee shemeji yangu.
Kweli inaonekana mambo si mabaya huko eh?
Hamna shemeji, watu tu kukomaa nini ili kuendeleza familia tu shemeji yangu.
Basi mna shida, mimi barua nimeielewa. Basi ukikaribia kurudi huko uje tu uchukue jibu.
Shemeji lazima nije. Lazima nije shemeji yangu.
Basi mimi nashukuru sana.
Haya shemeji. Haya. Haya shemeji nipite. Haya shemeji.
Aya, basi bye.
Haya.
Barua yenyewe sijui imeandikwa nini, sijui kinaelezea kitu gani. Ila hamna neno. Na wasome kama wote humu ndani. Kuna Wini, kuna Miayo. Ah, watanielekeza tu. Miayo. Mea. Eh? Ndio umenikasirikia mwanangu? Eti Miayo.
Alafu mmenifukuza.
Basi jamani, Miayo wangu wewe kipenzi changu, eh? Hebu njoo kwanza hapa mwanangu. Eh? Njoo baba. Sasa mwanangu, nisamee basi kama umekasirika, eh? Sasa unampa mgeni kiti na wewe mwenyewe unajua mpaka huyo mfanyakazi atoke kwenye kuni ndo aje apike. Sasa mimi ningempa nini mgeni? Wewe unakaza na kumpa kiti.
Kesho anakaa.
Yaani mgeni amekuja kwako hata chai.
Alafu mama, wewe huko mtaani wakusema vibaya kwa sababu wewe huko nyumbani kwako hautaki waje wageni, ndio maana mimi nakataa.
Mimi ndio maana nakukatazeni kucheza na mitoto ya huko mtaani. Wewe maneno umeyapata wapi? Eh? Ndio maana sitaki kabisa waje wafike pale. Alafu usisikilize maneno ya huko mtaani. Sawa mwanangu? Hebu njoo kwanza kipenzi changu. Penda wewe mwanangu, eh? Samehe usinikasirikie, sawa? Sawa eh?
Gzema mbele huku usoni unaiona kabisa barua. Kwani wewe huwezi kujiongoza ukasoma?
Kwani wewe umeniambia?
Au hujui kusoma na wewe?
Mimi najua, lakini wewe hujaniambia.
Basi nisomee barua hii kaleta babako.
Kaleta baba?
Ndio. Si yule mwingine alikuja hapa ulikuwa unataka kumpa kiti ndo kaleta barua. Haya. Some tena, nisome vizuri kwa sauti na mimi nisikie.
K, K, W, A, M, H.
Wewe, hebu ngoja kwanza. Sasa hivi unaona nini hivyo? Mimi nitaelewa nini hapo unavyofanya hivyo? Sasa hapo unasoma?
Sinasoma.
Wewe ndio unasomaga hivyo?
Ndio shule yenyewe tunafundishwa hivyo hivyo.
Ah, hebu usinitibue mimi huko. Na ngoja nimngoje bini wangu atakuja kunisomea. Kumbe mwenyewe naye hujui hata kusoma.
Kwani mwenyewe ndio hivyo hivyo kama ya safari mimi.
Eh?
Wini mwenyewe andazi.
Ah. Msomi huyo. Bora umekuja msomi wangu wewe. Ehe, wewe umechelewa leo. Kwa nini?
Tulikuwa tunafanya mtihani.
Mtihani?
Ndio.
Ah, kwa unaona umechelewa. Kwa mtihani tuko wa kwanza, si ndio?
Kama sitokuwa wa kwanza labda somo.
Eh? Wacha wewe. Ndio maana nakupenda binti yangu. Sasa barua hii kaleta babako. Katuma mzee Mikidadi, kuna mgeni alikuja hapa kaleta barua. Sasa nataka unisomee kwa sauti na mimi nisikie. Ashika. Alafu wewe na Mungu kusoma hujui wala nini? Muangalie sura yake. Na ukelele hapo mwenzako asome barua. Ah, some binti yangu.
T W A K O M.
Wewe, hebu ngoja kwanza, ngoja. Sasa mimi nitaelewa hivyo. Wewe umeniambia kwenye mtihani utashinda kuwa mtu wa kwanza. Kwa kusoma huko ndio utakuwa mtu wa kwanza kwenye mtihani wewe. Wewe utakuwa mtu wa kwanza kwenye mtihani kwa staili kama hii. Sasa hapo unasoma nini hapo?
Ndiyo, kwani shule Ndiyo, kwani shule sisi ndio tunafundishwa hivi?
Mimi nitaelewaje hapo? Ah, hebu kwenda kule. Kumbe mimi ninapowapa hela zangu asubuhi, wanangu chukueni hela mkae shule, kumbe mnakaza kwenda kula tu huko shuleni.
Kwani ukipewa utakula?
Eti ukibaki na njaa ukifa utafanyaje?
Bora mngekaa tu nyumbani kumbe.
Au kampa chwalila kusoma.
We kelele hapo.
Mama, kwani unavyotugea barua wewe huwezi kusoma?
Alafu nyie mchunge midomo yenu. Nani kawaambia mimi sijui kusoma?
Sasa mbona unatugasie?
Sasa kama hujui, eti soma kama hujui.
Kwani nyinyi si wasomi nyinyi mnaenda shule kufanya nini nyinyi?
Sasa unatugea watoto baada ya kusoma wewe.
Ah, kelele. Mimi sijui hata atanisomea nani. Mtokeni kule mkanikalifishe nafsi.
Kwa hiyo hujui hata kidoncho.
Nini?
Hata kidoncho hujasoma.
Kelele hapa. Waone kwanza. Sasa ole wenu nimsikie mtu anasema uko nje kwa watu, maana hajui kusoma. Mtaona nitakachowafanya. Na wakata masikio yenu haya. Wajinga wakubwa nyinyi.
Hajui kusoma wazima.
Kalale malipe mama, kalale malipe ma, kalale malipe ma, wanao tunakuombea mama. Mama, tutakukumbuka mama. Umetuachia dunia ya mateso.